Tunasogea mbele wa Juba katika sehemu 42. Huu moto ni moto wa kuotea mbali, na mimi nakanyaga nakanyaga kama Chibu Dangote.
Yeah. Yeah.
Kwa mzigo wa jumla na rejareja kwa kazi zote wa Karatu, nafikiri kwamba inaeleweka. Ni Dennis Studio ndo kiboko yao, bingwa na amesimamia ukucha.
This one
Kwa picha za Kizungu, Kichina, Kihindi, Kikorea, Kijapani zote unapata Nigeria za nguvu, bila shaka wala wasiwasi wote, basi hapa zinapatikana.
My face calling me la
Nini ambacho unachosubiri?
big man way ba.
Kitaka Filipino, Thailand kama zote katuni za nguvu kabisa, basi unapata hapa. Mamuvi pia aliyokwenda shule hapa ndo wanapatikana bila shaka wala wasiwasi wote. Kwa flash pia na memory card.
My nigga, what's it gonna be? G-Wagon.
Mwamba anapatikana Karatu mjini opposite na Safari Bar. Twende na zoa bifu, mimi sina msaada nao. Hii inaitwa vuta nikuvute baba. Vuta nikuvute. Sasa katika mbwembwe mbwembwe sangapi upepo usipite na kamtandio cha Bizinduna. Da, si mchezo. Shughuli ndo kama hiyo. Kakapita na ule mtandio wa Fatuma Mapozi. Da, sikukutana mzee wa kazi Ayubu Mangeu. Hapo kazi ipo kwa watu wawili. Kucheki hivi ni wadu yake. Binti naye alikumbuka alishamkatia, sasa mtandio wenyewe umemkuta mzee wa bwana bifu wao. Yaani wao ni paka na panya. Niamini mimi. Akajua mtandio utakanyaga huyu jamaa anaga yana huyu. Sasa alikuwa ameudaka kwa heshima. Naona bibi alijua unapelekwa kwenye mguu. Akaukusanya. Hapana. Angalia mambo ya muuni haya. Usu unajua hii bifu lazima iendelee. Sasa wakati wote Thiruvi anaangalia.
फेंकना मत, हाँ
Tafadhali mtandi wangu usije ukautupa chini.
फेंकना मत, फेंकना मत please Please.
Angalia tafadhali. Nisamee, ni bahati mbaya. Bahati mbaya leo naomba samani. Kautupa. Aise. Babako anaangalia hapo.
अरे
Yaani mpuuzi huyu. Sijui kwa nini nakutana naye tu kila nikimwepuka. Pumbavu kabisa. Sasa sijui umeenda wapi.
चले।
Akaambia chali yangu twenzetu au babako ameamua kukaza. Sasa binti sasa.
Manik,
Manike. Nini? Nakuja.
Of course.
Akaambia of course haina shida yote kama unataka kwenda. Akaambia hapana, sio hivyo.
one thing you can't do well.
Kuna vitu vingine pia unapaswa uweze kujua unatakiwa ufanye vizuri.
कितनी अजीब बात है ना।
Ambaye usijali kuhusu swala kama hili hapa, yote ni mambo ya kawaida tu.
You could not do well.
Unajua kwamba wewe ukiniona mimi hivyo basi ina maana wewe huwezi kufanya vizuri. Sasa
Dhruv, तूने ये सब आलिया के लिए किया,
Thiruvi usijaribu kuweza kuficha kwa sababu wanasemaga siku zote wataalamu wa zamani, mapenzi hajifichi hata siku moja.
but
Alitaka kumwambia lakini ikabidi astop kwanza. Unaona mambo hayo?
me that.
Kaambia kwa sasa tuache, alafu tutaongea, au sio? Sasa wakati wako pale na pasapasa mzee mzima, mara ghafla Kasim kanaita na nini, bibie huyo akaja akampa hai. Vipi? Shida nini? Anaambia alikuwa anajaribu kumwangalia Kabiri. Kabiri sasa yupo, akasema lakini nimependa jinsi unavyopiga hiyo kitu. Binti sangapi asianze kufanya unyambuleti? Binti anafanya unyambuleti, ataka kumtega mzee mzima. Asa unataka kufanya nini? Mbona sikuelewi wewe?
I'll tell you what. Dhruv, actually
Ambia unajua Thiruvi hata hivyo nakubaliana na wewe. I say.
कि the music इतना dedicated, passion,
Kwa sasa hivi ni kwamba unapiga vizuri sana, una hisia kali pia, uko na style ya kipekee sana.
तुम ज्यादा नहीं बोल,
Mwanaume anamwangalia tu jinsi unavyopiga moyo ni kwamba unadunda dunda, unadunda dunda, yani moyo unadunda kama kitenesi, au sio?
पक पक।
Alimkubali.
Rose, can you please sit there? मेरे को अपनी प्रैक्टिस करनी है।
Me?
Alimwomba akae pale kwa sababu hataka kuleta zengo.
Like so much, don't you?
Akaambia asante sana kwa sababu hujajua tu, ila kiukweli wewe ni mtu fulani mpole, ni wa tofauti sana.
Also?
Tofauti pia na watu wengine, pia una mikono milele. Akaambia pale.
Oh, itna possessive?
Acha ujinga bana.
That's another.
Unataka kusema kwamba unaona aibu au inakuwaje? Acha ujinga. Sasa alichomwambia ni kitu kimoja, kwamba acha ujinga, hataka kuogopa kitu gani? Wakati ndio huwa kuweza kuenjoy. Mara kafumu. Sasa unafanyaje?
What were you doing?
Unafanya nini wewe?
क्या कर रही थी?
Nataka kuchanganya habari. Anaambia tulia. Sasa nataka kucheza paka na Thiruvi.
You have lost your mind or what? Okay, listen. Just be normal, huh? Don't overact. You know what, Rose? I got you here. Ranbir ने तुम्हें यहाँ इसलिए भेजा है for a reason that you have to pretend that you're my girlfriend. And just do that, ठीक है? क्योंकि अगर किसी को पता चल गया कि you are not my girlfriend, you're just acting, you don't know what will happen.
पर कबीर, मेरा हाथ, मेरा feeling.
तुम्हारा हाथ, तुम्हारा फीलिंग्स अपने डब्बे में डालो, उसमें अपना घर का पता लिखो और वापस कुरियर कर दो, because यहाँ पे सिर्फ you are here to pretend.
Ndio kwa sasa ni mengi ameshapata kuweza kutokea, lakini aliambia ni kwa sababu pia una act kama girlfriend wangu, lakini usipitilize sana. Nataka kuja kumzingua paka Thiruvi aise. Ni mambo ya kishamba haya. Basi wakati ulikuwa unakaribia kuanza kuamsha popo, wakati wa kuamsha popo ili mambo yakae sawa.
See you guys. Well, one said
Bini sawia, baada ya hapo kila kitu kitakuwa safi zaidi.
only makes you.
Hivyo ndivyo ambavyo itakavyoweza kuwa.
We always perform very well.
Kwa sasa wanachotaka ni kuweza kujua yani hii kitu ambao wanakwenda kuweza kuifanya ama hii performance itakuwa ni performance nzuri zaidi, lakini kila mmoja kwa akili yake na pia katika uelewa wake hajui kwamba ni nafasi ya pekee ambayo atachukulia poa, lakini ina faida kubwa sana kwa upande wao. Unaona mambo hayo. Sasa leo ni siku pekee, haina haja ya kuchanganya habari.
Indian fusion. Fusion. NH3 will play rock. Omega will play hip hop and X Pistols.
Ni mixer hii hapa, utapiga hip hop, R&B, ladha fulani amazing kweli kweli.
Professor, हम जानते Indian class
Lakini profesa, mimi nimekuelewa, haina shida yote.
Can I suggest
Tunapiga ile mradi ni ladha za kini. Akaambia nimeshasema muziki hauna basi kitu kinachoitwa ubinafsi. Kwa unaweza ukaongea hivyo, lakini ni kitu kinachotembea kona zote.
petition?
Kwa hiyo lazima uweze kujua.
So in the words of Yoda, may the force be with you. All the best.
Kwa sasa ni kwamba dunia inataka kuona mbwembwe zao na waliachiwa neno moja, all the best. Sasa hapo wapambanie kombe.
उसे पूछा भी नहीं।
Star Wars नहीं देखा इसने?
Hakuna haja yote ya kuweza kupoteza muda hapa. Kwa sasa kama uliweza kufanya masiara, basi ina maana imekula kwako. Kila mtu anapaswa kujitambua na kila mmoja anapaswa kuweza kujua. Pesa iliyokuwepo hapa ni nzito.
वैसे एक बात बता, तूने आजकल फ्यूचर देखना शुरू कर दिया क्या? I mean, जो कंपटीशन कल होने वाला है उसका रिजल्ट तो आज ही सुना रहा है।
Sio mbaya mwaniki.
बाबा माने
Kwa sasa ni wakati wa kuweza kutuonyesha uwezo uliokuwa nao na kiwango chako, na pia kila kitu basi kinachotakiwa kuonyeshwa hapa kiwe cha kweli kabisa.
मैं कल के बारे में बात function with such
Sasa Fab 5 wakicheza hapa imekula.
unsuccessful
Lakini mwamba anasema sawa, mimi nakutakia mafanikio.
to break.
Kwa sababu sisi tunakwenda kufuata nyayo zako. Utuonyeshe mbwembwe mtu mzito wewe, maana uko fiti sana.
Anyway,
Basi hakuna shida yote.
आ रहा
Tukiachana na hayo, shughuli bado haijaanza, umeshaanza kula mdomo.
bullshit. Let's talk about music. Perform करते हैं, result आएगा and then you'll soon know.
Basi tuongee kupitia music, na muziki ndo uongee na si malumbano. Hapo sasa nani ambaye ataibuka kidedea?
we shall see.
Definitely.
Itakuwa tuimbe akaambia ndo maana yake hamna mtu ambaye hapa anaremba.
Yeah.
Waonyeshane undava undava. Tuonyeshane undava kwani shingapi?
Guys,
Sasa wazee wa kazi tuangalie. Hakika ni kizaazaa, muziki mnene.
Shughuli ndo kama hii hapa ise. Kwa sasa mimi sihitaji kuweza kuongea.
Raghav sir को
Nataka mambo yote yaweze kukaa sawa.
we won't be able to pull.
Naamini kabisa kila kitu kina uwezekano wa kisha hakuna kinachoweza kupinda.
मेरा फोन। हाँ
Simu yangu inaita, akaambia ni kweli.
हाँ शायद तो काम है तो कॉलेज की।
Basi hakuna shida yote, nimekuambia bado niko chuo.
Raghav sir ना
Kwa sasa hakuna haja yoyote ya kugeuka mara kakuta mtandio ambaye aliutafuta hajauona. Kaekewa hapa. Basi alifurahi.
ये यहाँ पे कैसा है?
Sasa mtandio si nani ambaye ameniwekea hapa?
पापा thank you so much
Ameupata mtandio wake, alisema asante sana. Maana nilijua nimeupoteza jamani, Mungu wangu aise.
bad.
Nashukuru hata Mungu nimeupata mtandio.
Thank you.
Asante.
अरे नहीं नहीं नहीं।
Haina shida yote, hamna shida. Katuo sasa mzee mzima naye ndo ana drop. Aise mzee wa makeke.
अगर चाची को पता चलता
Asema mpuuzi hajui chochote game uliomchezea hapa. Oh God.
Emotional fool.
Mpuuzi wewe. Jamaa akajiamini akashuka zake, lakini baadaye akageuka. Usio na wasiwasi wote, wakati anageuka sasa, wakati anageuka niangalizie mambo hayo, hakika ni kizaazaa. Ipo sehemu ambayo inafuata na nakusihi sana usiweze kuikosa hiyo sehemu, kwa sababu shughuli ni tete.
फलक तक चल साथ मेरे, फलक तक चल साथ चल, फलक तक चल साथ मेरे, फलक तक चल साथ चल। ये बादल की चादर, ये तारों के आंचल में छुप जाए हम पल दो पल हो, फलक तक चल।